Onyeshe na mkono wako. Wewe ni mgeni, umetutembelea leo, hatutakupatia usalimiane. Inua tu mkono wako kama wewe ni mgeni wetu. God bless you. Tumpigie huyo mzee makofi mazuri. Ciamani, nĩ wona mũthuri ũcio? Nĩ wona mũthuri ũcio? Ũmuone, ndũkareke aume ũguo, ũmuone, ũmũgeithie. Ĩtiguo? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuendelee kuongea lile neno ambalo nilikuwa ninaongea wakati nilikuwa nimesimama hapa, na ninapoongea hilo neno inaweza kuwa kuna watu ambao walikuwa wamekuja na zile pledge walikuwa wamepledge za either shukari, kitu kingine. Kwa hivyo baada ya hapa nitapatia minister wetu, Minister Hortensia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutachukua hizo pledge kwa wale ambao wako nazo na Bwana atawabariki. Siku ambayo nilikuwa nimesimama hapa, nilikuwa ninasema ya kwamba tukatae yale mambo tunapitia yaingie ndani ya mioyo yetu. Kukataa yale mambo unapitia yaingie ndani ya moyo wako. Na hiyo ndio ujumbe ambao nitaendelea kuongea siku ya leo juu ya kukataa yale mambo ambayo unapitia yaingie ndani ya moyo wako. Na leo ninataka tuangalie in the book of Mark, Marko Mtakatifu, mlango wa 4 na mstari wa 35. Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35, neno ambalo mnajua sana, lakini leo nitalifundisha kwa njia ingine katika jina la Yesu. Bible inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Verse 36, wakauasha mkutano, wakamshukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaigiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza omba kwa sababu ya hilo neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ninapolinena hili neno. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba ukanipe ufunuo na ukanipe usemi katika jina la Yesu. Asante maana utanitumia na hawa watu vile wametulia, ninaomba ya kwamba ukawanenee, na ili baada ya kuwanenea wakatae yale mambo ambayo yanapitia yaingie ndani ya mioyo yao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninaongea juu ya kukataa yale mambo ambayo unapitia yaingie ndani ya moyo wako. Na kama vile ambavyo nimekuambia, tutajifundisha kutoka mahali ambapo tumesoma in the book of Marko chapter 4 and verses 35. Biblia mahali ambapo tumesoma neno linasema ya kwamba Siku ile kulipokuwa jioni. Kwa hivyo Bible inaonyesha ya kwamba kulikuwa jioni. Bible inasema ya kwamba akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo, nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa jioni, na Biblia inasema ya kwamba au kwanza niseme hivi, ni baada ya Yesu kufanya kazi kubwa mchana mzima ya kuhubiri na ya kufundisha. Sasa mstari wa 36, Bible inaonyesha ya kwamba wakauasha mkutano, maana Yesu alikuwa anafundisha mkutano wa watu wengi. Wakauasha mkutano, wakapanda kwenye chombo moja. Na Bible imetuambia ya kwamba kulikuwa na chombo zingine, lakini ile chombo ambayo walishagua, ile chombo ni gataru, ni gataru. Bwana Yesu asifiwe. Ile ũcio ũngĩ gataru. Chombo ile ambayo walishagua kuingia ikiwa kwenye safari, Bible imetuambia verse 37 in the book of Mark chapter 4 verse 27 inasema kukatokea dhoruba kuu ya upepo, gũkiumĩra kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho. Na maana ya dhoruba ni upepo mkali. Maana ya dhoruba ni upepo mkali. Na acha niseme hivi kwa lugha ya Kikuyu, changamoto ĩmwe ya andũ arĩa mageragĩra iria-inĩ na tũtarũ kana na meri, changamoto ĩmwe yao nĩ atĩ iria-inĩ no kumĩre kĩhuhũkanio. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwa Kiswahili niseme ya kwamba changamoto ya watu ambao huwa wanasafiri kupitia chombo kwenye maji ni kwamba kunaweza tokea upepo wa kisulisuli. Kisulisuli hupenda sana kupitia kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aheo goci. Na niseme ya kwamba vivyo hivyo nasi tuko safarini, na ni vizuri tujue hivyo ya kwamba sote tuko safarini na tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni, maana mbinguni ndiyo destiny yetu. Mbinguni ndiyo mahali ambapo tunaelekea. Tuko safarini, na wakati mwingine dhoruba kuu ya upepo tukiwa safarini inaweza tokea. Twĩ rũgendo-inĩ kĩhuhũkanio no kiumĩre. Dhoruba kuu ya upepo tukiwa safarini huwa inatokea, na dhoruba kuu ya upepo inaweza tokelezea upande wa watoto wako. Dhoruba kuu ya upepo inaweza tokelezea upande wa mume wako au mke wako. Dhoruba kuu ya upepo inaweza tokelezea hata mahali ambapo huwa unafanya kazi. Ukona kĩhuhũkanio nĩ kĩaumĩra kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Dhoruba kuu ya upepo inaweza tokelezea hata kwenye kanisa kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko safarini. Sasa Bible inasema ya kwamba ikatokea dhoruba kuu ya upepo, na Bible inaendelea kusema ya kwamba mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩhuhũkanio kĩaumĩrire, makũmbĩ makĩhũra gatarũ, makĩhũra mbũti, makũmbĩ makĩhũra mbũti, atĩ nginya ĩkĩambia kũihũra maĩ. Mawimbi yakapiga chombo, hata chombo kikaanza kujaa nini? Kujaa maji. Na nilikwambia merikebu hata ikipitia kwenye maji mengi, maji mengi hayawezi kuifanyia kitu. Lakini hayo maji yakianza kuingia ndani ya merikebu, nilikwambia ya kwamba hiyo ndiyo hatari. Na nikakwambia hivyo hivyo, wewe ukipitia kwenye maji mengi, hata ukipitia kwenye maji mengi ambayo ni majaribu mengi, hiyo sio kitu. Lakini ukikubali hayo maji mengi yaingie ndani yako, yaingie ndani ya moyo wako, hiyo ndiyo hatari. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba hata kama ndoa yako inapigwa na mawimbi, usikubali maji ya kuingia ndani. Hata kama wewe binafsi unapigwa na mawimbi, usikubali ya kuingia ndani. Bible imesema ya kwamba verse 38, tuangalie verse 38 vile inasema, naye verse 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na Bible inasema verse 38 inasema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa katika shetri, amelala juu ya mattress. Alikuwa katika shetri, amelala juu ya mattress, na alikuwa anajua vile kuko, alikuwa anajua kile kinaendelea, na bado alikuwa katika shetri, amelala juu ya mattress very comfortably. Na kama tungekuwa na Biblia ya Kikuyu ingetusaidia sana. Ministani, ungetusomea Biblia ya Kikuyu hiyo verse 37 and verses 38. And then 38. Au uanze tu mahali tumeanzia verse 35.
Na mũthenya ũcio o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmeera nĩtũringe mũrĩmo ũũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo aatariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake. Na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtoonyia o merikabu thĩinĩ, marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ. We nake aarĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu akomeire muto e toro.
Amen.
Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, Mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Na.
Ona ũngĩamba gũkinyia hau nĩ wega. Kwa hivyo verse 38 imetuambia yeye alikuwa katika shetri amelala juu ya mattress very comfortably, na alikuwa anajua vile kuko na alikuwa anajua kile ambacho kinaendelea. Reke njũrie atĩrĩrĩ, korwo maĩ nĩ maingĩrire thĩinĩ wa gatarũ kau Jesu arĩ rĩ, Jesu we mwene ahana ta mũndũ tondũ arĩ na ũmũndũ ta ũyũ witũ na arĩ na ũngai rĩ, we arĩ ũgwati-inĩ, we arĩ ũgwati-inĩ, arĩ ũgwati-inĩ, ũguo arĩ ũgwati-inĩ tao. Lakini Bible inasema ya kwamba alikuwa amelala comfortably juu ya mattress, na alikuwa anajua ya kwamba dhoruba kuu ya upepo inapiga gataru, inapiga shobo, na bado alikuwa amelala comfortably. Na wewe nakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akupatie usingizi hata wakati dhoruba kuu ya upepo imetokea. Ngai akuhe toro na Ngai akuheage toro nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ihuhũkanio.
Ngai akũheage toro nginya hĩndĩ ĩrĩa Mungu akupatie usingizi mnono hata wakati ambao unapigwa na mawimbi pande zote. Ngai akũheage toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa arĩa angĩ mathumbũkaga, Jesu arĩ toro biũ, akomete handũ muto-inĩ e toro biũ. Kwa hivyo hata sisi hatutakosa usingizi ati kwa sababu tunapigwa na mawimbi. Maana baraka kubwa ambayo Mungu anaweza kutubariki nayo ni usingizi. Kĩrathimo kĩnene kĩrĩa Ngai angĩtũrathima nakĩo nĩ toro. Na nĩ ndahoya akorwo ti kũhoya ũrahoya ũtukũ, ũkomage nginya rũcinĩ, ũkomage nginya rũcinĩ. Nĩ aigana moragwo nĩ toro ũtukũ? Ta nyonia na guoko. Yeah? Mũtiũragwo? Yeah? Nĩ mũragwo? Nĩ mũragwo? Wera ũcio ũngĩ ndũgũcoka kũũrwo nĩ toro. Ndũgũkũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ gũgakinyaga thaa 8 cia ũtukũ ndũrĩ ũracũnga, no kwĩgarũra ũregarũra ũgĩciragia maũndũ maingĩ. Yani unajipindua ukifikiria mambo mengi. Hiyo iishe katika jina la Yesu. Ulale usingizi hata wakati ambao unapigwa na mawimbi. Bible inasema in the book of Psalms 127 and verses 2. Psalms 127 and verses 2. Ya kwamba yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Ministani tatuthomere na Gĩkũyũ tũigue. Psalms 127 verses 2. 127 2.
Nĩ tũhũ kũrokaga gũũkĩra o rũcinĩ tene, ningĩ mũgatukagĩrwo o ũguo mũgĩkoma, mũkagĩaga na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, we endwa ake amaheaga o na rĩrĩa me toro.
Ehe. Eh. Mũndũ gũkũ ũĩ nĩ mwendwa wa Ngai guoko igũrũ. Akorwo nĩ ũĩ wĩ mwendwa wa Ngai njĩka ũũ. Njũrĩrie ũcio mũriganĩtie wĩ mwendwa wa Ngai. Muulize na Kiswahili, wewe ni mpenzi wa Mungu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hivyo nakuombea hata wewe Brother Charles, wewe ni mpenzi wa Mungu na tayari Mungu amekubebea mizigo. Ako wapi Joyce? Joyce yako wapi? Joyce yako in the house? Is she in the house? Au ako nje anatushughulikia? Hey, na Joyce kũrĩ andũ gũkũ matamũĩ. Inaweza kuwa kuna watu hawamjui. Kwa hivyo nataka niwafanye introduction dakika moja. Hivyo Karo, tathiĩ hau thĩinĩ ũguo hau ũguo hararugwo mandathi wone kana nĩ ũgũkora Joyce na hau ũmwĩre oke ndagĩka ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kukosa usingizi si Mungu. Kwaga toro ti Ngai. Nĩ ũbatiĩ gũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũbatiĩ gũkoma tondũ wĩ mwendwa wa Ngai. We aheaga arĩa endete, endwa ake nĩ amaheaga toro. Hamwe na irathimo iria Ngai arathimaga andũ endwa ake nacio, hamwe na irathimo iria Ngai amarathimaga, kĩmwe gĩtagwo toro. Kĩrathimo kĩmwe gĩtagwo kĩ? Toro. Na ndiũĩ kana ũrĩ wakira ũguo ũkehoera toro. Umeshawahi fika mahali ukajiombea usingizi? Unajua kukosa usingizi kunaweza kukuletea madhara mengi sana.
Magonjwa mengi yamefunganishwa na kukosa usingizi. Praise the name of the Lord. Na shida nyingi zimefunganishwa kwa kukosa usingizi. Na ndio nakuombea, kwa sababu wewe ni mpenzi wa Mungu, Mungu akupatie usingizi, na sio usingizi, usingizi mnono. Ugakoma, ukomaga thaa cigana? Thaa inya. Thaa inya nĩ njega nawe? Thaa inya nĩ njega nawe wa Rahabu? Wakoma thaa inya rĩ, ũgokĩra thaa cigana? Thaa inyanya? Oh, ĩĩ, na kweli, na kweli hau nĩ hega. Ũgokĩra inyanya. Geithia ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we ũkwenda gũkĩra thaa cigana? Mwĩre ũkwenda ũkĩrage thaa cigana? Unajua unaongea ukiwa mbele ya Mungu. Ile masaa utasema unataka uamkage, hapo ndipo usingizi wako utaishia. Hau niho toro waku ũrĩthiragĩra, ũgokĩrĩra hau. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mpenzi wa Mungu. Wewe ni mpenzi wa Mungu. Wewe mwendwa wa Ngai. Na nĩ aheaga arĩa endete toro. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 4 raini ya 8 ĩroiga ngũgĩkomera ndĩna thayũ njũke o ngĩona toro. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Ũguo wenda wone toro, hakikisha ũrakoma wĩna thayũ. Na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, mwarakara rĩ, mũtigathũithie na marakara. Ma wakoma ũburĩte ndũkuona toro. Au inasema aje in the book of Psalms chapter 4 verses 8. Psalms 4 verses 8. Psalms 4 verses 8. Inasema aje? Eh?
Ngũgĩĩkomera ndĩ na thayũ, njũke o ngĩona toro.
Eh. Ah, cokera ũguo, cokera ũguo, oya guoko igũrũ ũcokere ũguo uge niĩ ngwĩkomera ndĩ na thayũ. Njũke ũngĩona toro. Gũtirĩ kũrwo nĩ toro. Ngũkoma ndĩ na thayũ, njũke ũngĩona toro. Na nĩ wega ũgĩkoma rĩ, ukilala ni vizuri uombe, alafu wale ambao wako na nyimbo uimbe wimbo. Uimbe wimbo. Uhakikishe unalala kwa amani. Uhakikishe unalala kwa amani. Na ngoma ageria gũthogothania maũndũ nĩgetha atĩ ũkome ũburĩte rĩ, mũconore woe rwĩmbo rwa kĩroho ambie kũina. Na ũhoe ũkome wĩna thayũ nĩgetha wone toro. Hata wengine huwa wanaota ndoto mbaya kwa sababu ya vile wamelala. Nĩ tondũ wa ũrĩa makoma mahana. Hakikisha wakoma wĩna thayũ nĩgetha ũke o ũkĩona toro. Praise the name of the Lord. Thaburi 3, Psalms chapter 3 and verses 5 inasema aje, Minister? Psalms 3 verses 5. Psalms chapter 3 and verses 5.
Niĩ-rĩ, nĩndĩrekomeire na ndĩrona toro.
Ehe.
Ndakĩroka kũhindũka, thima nĩ Jehova ũndiiragĩrĩra, andũ o na ma.
Ũguo. Daudi arauga niĩ rĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro, amu nĩ Jehova ũndiragĩrĩra. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro. Na ithe wa Shiro wa Baba Shiro Kirori, Bwana asifiwe. Wakĩra wokĩra ũkarutĩra nyina Shiro ũira ũcio ũkamwĩra niĩ nĩ ndĩrekomeire na ndĩrona toro, amu nĩ Jehova ũndiragĩrĩra. Niĩ ndinorwo nĩ toro, ndĩrekomeire na ndĩrona kĩ? Ndĩrakomeire na ndĩrona toro, amu nĩ Jehova ũndiragĩrĩra. Na ndamũhoera mũkomage mũkona toro. In Jesus mighty name. Nĩ ũĩ gĩtanda ũrĩa gĩ gĩcong'i mũndũ atarĩ na toro. Ithuĩ ũrĩrĩ ti mũcong'i mũno mũndũ atarĩ na toro. Ona ũngĩgĩkũrwaria mahĩndĩ ũtarĩ na toro, no ũkũrwarie mahĩndĩ nĩ gũtinda ũkĩgarũra. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi sio kitanda sio kizuri Kama mtu hana usingizi. Ũguo ndatangatha gũtirĩ kũrwo nĩ toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa ũmũthĩ. Hata mawimbi yakiwapiga, hakuna kukosa usingizi in Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Ministani, tusomee kitabu cha mwisho in the book of Proverbs chapter 3 verse 24. Proverb ni kitabu cha Mithali. Thimo 3 laini ya 24. Thimo 3 laini ya 24. Ĩroiga atĩa?
Wakoma ndũrĩ ũndũ ũngĩtigĩra.
Ta igua ũrĩa ĩrauga wega atĩ wakoma ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra. Wakoma ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra. Akorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ mwĩre ũguo, mwĩre ũguo, wakoma ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra. Ministani, ndũtũrĩkĩrie ũrĩa Bible ĩrauga, ndũtũrĩkĩrie.
Okay. Wakoma ndũrĩ ũndũ ũngĩtigĩra, ĩni, no gũkoma ũrĩkomaga ũkona toro wega.
Ehe. Na thoma wega ũrĩa handĩkĩtwo.
Ĩni, no gũkoma ũrĩkomaga ũkona toro mwega.
Wakoma ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra, ĩni no gũkoma ũrĩkomaga ũkona toro mwega. Amũkĩra toro mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pokea usingizi mtamu katika jina la Yesu. Sweet sleep. Sweet sleep. Toro mwega. Toro mwega. Na toro mwega ti ũkĩrage ũgĩturagwo rĩngĩ ningĩ nĩ mahĩndĩ. Eh? Kana ũgakora kwĩ guoko ũrakomeire. Koma toro mwega. Koma toro mwega. Ũrĩkomaga ũkona toro mwega. Praise the name of the Lord. Na ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra. Ndũrĩ ũndũ ũrĩtigagĩra wakoma. Hautaogopa jambo lolote ukilala. Ya Kiswahili inasema nini? Wacha nisome ya Kiswahili hapa. Nisomee Brother Kimtai na Brother Ouma na wengine. 324, Proverb 324 inasema aje? 324 inasema ulalapo hutaona hofu, naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Mpaka unashuhudia unasema, nimelala ka usingizi katamu leo. Leo nimelala ka usingizi katamu. Praise the name of the Lord. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Kulala ka usingizi katamu. Gukoma toro mwega. Gukoma toro mwega. Na hakuna kuogopa jambo. Kuna mahali Ayubu alisema ya kwamba wakati nimelala huwa unanihofisha kwa ndoto. Ati ndatua gũkoma rĩ, ũkaga kũnguoyohia na iroto. We ndũkũrota iroto cia gũkũguoyohia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Eh? Eithi ũcio mũriganĩtie ũmwĩre na wakoma gũtirĩ gũitwo. Gũtirĩ gũitwo wakoma. Kana atĩa? Kuna kunyongwa kweli? Hakuna kunyongwa. Ni usingizi mtamu ukilala. Au kukaliwa na kidovu na haujawahi ona hata dovu. Unaona imekukalia. Bwana Yesu asifiwe. Na watangazia usingizi mtamu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na Mungu anisikie akiwa mbinguni kama kuhani wa Mungu. Mungu upatie hawa watu usingizi mtamu kulingana na Proverbs chapter 3 and verses 24. Tiga rĩrĩa marenda gũkũhoya Ngai, rĩrĩ rĩngĩ ũmaheage toro mwega, magakoma makarĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Kuma ũmũthĩ ndahoya ũkomage toro mwega. Kwa hivyo Yesu alikuwa amelala usingizi mtamu, na wakati huo dhoruba kuu ya upepo Ilikuwa imetokea. Na alikuwa amelala usingizi mtamu. Yesu alikuwa amelala usingizi mtamu, na wakati huo chombo kilikuwa kinapigwa na mawimbi. Bible inasema wanafunzi wake wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Si kitu kwako kuwa tunaangamia. Ti ũndũ kũrĩ we. Ũyũ ti ũndũ kũrĩ we. Atĩ nĩ gũthira tũrathira. Si kitu kwako. Mimi nataka niwaambie kwamba yale mambo unaona kama ni ndovu kwako, kwa Mungu si kitu. Kwa Yesu si kitu. Praise the name of the Lord. Yale mambo unaona kama ni mlima kwako, kwa Yesu si kitu. Nĩ gathigiriri. Kuna mwimbaji mmoja alisema nĩ gathigiriri. Jensi, mnajua? Jensi mko kwa nyumba? Yuthi mko kwa nyumba? Yuthi wako wapi? Mwangi ndũngĩkorwo ũtoĩ rwĩmbo rũu. Ti gathigiriri. Nĩ ũrũĩ? Nĩ ũrũĩ? Nĩ ũrũiguĩte? Ta tũinĩre hanini, ta nĩ aheo microphone atũinĩre. Atũinĩre o tu hanini. Njiguaga rũkĩrwo hayo mambo unaona kana kwamba ni gathigiriri. Gathigiriri. Ai, unaona ũrĩa mũretua tatu mũtoĩ gathigiriri. Ati ni gathigiriri. Na huwa anasema kwa Mungu. Kwa hivyo ni wimbo wa Mungu, si dance. Tidashi. Kimtai unaijua? Hiyo ya gathigiriri. Bwana Yesu asifiwe. Na iko na ujumbe. Yale mambo unaona kama ni mlima kwako, kwa Mungu ni gathigiriri. Kanyamu kanini uguo. Na anaweza katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Yeah. Verse 39, Bible inasema Yesu akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Na kulingana na yale maombi ambayo Yesu alikuwa anaomba, kuna maombi alikuwa ananenea kitu na kuna maombi alikuwa anakemea kitu. Kwa hivyo hata wewe ni lazima ujue hii kitu ni ya kunenea au hii kitu ni ya kukemea. Praise the name of the Lord. Mũrima ũiganaine na mbegũ ya karatari nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ, gũkĩra nĩ gũgĩkũma, nĩ mũkarĩria kĩrĩma ta gĩkĩ, mũkĩre ũka ũthiĩ ũikio iria-inĩ na nĩ gĩkamũigua. Sasa hapa Biblia inasema verse 39, tusomee verse 39. Kuna bahari inaweza kuja mbele yako uone ni bahari, iria rĩa mathĩna, rĩu nĩ rĩa kwarĩria.
Nake agĩũkĩra, agĩkaania rũhuho na akĩĩra iria atĩrĩ.
Agĩkania rũhuho, ũkania. Biblia ya Kiswahili inasema akakemea upepo. Agĩkania rũhuho, agĩcoka agĩka atĩa?
Na akĩĩra iria atĩrĩ.
Akĩra, rĩu ona ti kũrĩkũma, ti kũrĩkũma, akĩra iria. Hena iria mbere yaku, rĩre, rĩre. Maũndũ mangĩ nĩ makwarĩria, mambo mengine ya Jesu. Kana ũkauga ta Musa, kũgĩe iria, kũgĩe njĩra iria-inĩ rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kunenea, kuna maombi ya kuongea tu, unaongea tu, na kuna ingine ya kukemea. Kwa hivyo Bible inasema verse 39 inasema Yesu akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie, nyamaza utulie. Na hivyo ndivyo ninasema kama kuhani, kama kuna upepo kwenye maisha yako, inyamaze na itulie Katika jina la Yesu. Na Bible inasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Shwari ni kusema kukawa amani. Na kuna neno nilikusomea in the book of Psalms chapter 89 and verses 9, na ni vizuri nikukumbushe. Psalms 89 verses 9. Minister, ni tusomee, ni kumaliza tunamaliza. Psalms 89 verses 9.
Wee-rĩ,
Weri,
nĩwe wathaga mwĩgũgũmo wa iria rĩrĩa inene,
weri niwe wathaga mwĩgũgũmo wa iria rĩrĩa inene. Ehe.
makũmbĩ marĩo makĩrania,
Mokĩrania, makũmbĩ marĩo mokĩrania,
wee nĩũmahoreragia.
we nĩ ũmahoreragia. Weri, Psalms 89 verses 9. Weri niwe wathaga mwĩgũgũmo wa iria rĩrĩa inene, makũmbĩ marĩo mokĩrania rĩ, we nĩ ũmahoreragia. Na nilikwambia ya kwamba mawimbi yanaweza inuka pamoja mpaka unashindwa utakemea wimbi gani, ukarigwo ũgũkũma ikũmbĩ rĩrĩkũ tondũ nĩ mokĩranirie. Kwĩ hĩndĩ mokĩranagia. Lakini Bible inasema ya kwamba werĩ niwe wathaga mwĩgũgũmo wa iria rĩrĩa inene, makũmbĩ marĩo mokĩrania rĩ, we nĩ ũmahoreragia. Makũmbĩ mau mokĩranĩtie gwaku, ndĩrenda gũkwĩra mena mũhoreria. Hayo mawimbi yameinuka pamoja kwako, yako na mtulizi, na mtulizi ni Yesu. Mtulizi ni Yesu. Praise the name of the Lord. Verse 41 inasema ya kwamba wanafunzi wake wakashangaa, wakaanza kuulizana na kuambiana, huyu naye ni nani? Hata upepo na ziwa huwa zinamsikia. Huyu nake no kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Makĩmaka, makĩambia kũrania, ũyũ nake no kuona atĩ rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga Jesu. Na tumepewa jina kubwa sana ambalo liko na nguvu, ambalo liko na uwezo, na kila kitu kinaweza kutii hili jina. Hata upepo unaweza kutii hili jina. Hata magonjwa yanaweza kutii hili jina. Kila kitu inaweza tii hili jina katika jina la Yesu. Hata dhoruba inaweza tii hili jina. Kila kitu kinaweza tii hili jina. Praise the name of the Lord. Wakashangaa wakaulizana, huyu nake no atĩ iria, rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Etagwo Jesu mwana wa Ngai. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo ujumbe wangu iko kwenye hilo neno ambalo nimesoma, na sana sana iko kwenye verse ya nini? Verse ya, kuna verse tulisoma verse 36 ilisema ya kwamba verse 30, ni verse 37 au ni verse 38 inasema maji yakaingia ndani. Hebu soma verse 38 ili washike leo tulikuwa verse gani? Verse 30, uanze verse 37.
Na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtoonya o merikabu thĩinĩ.
Ehe. Namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonya, magĩtonyia o marikabu thĩinĩ.
Ĩgĩkĩenda kũihũra maĩ.
Marikabu ikĩenda kũihũra maĩ, maĩ nĩ metonyia, merikebu yenda kũihũra maĩ. Kwa hivyo leo ujumbe wa siku ya leo ni kwamba ukatae yale unapitia yaingie ndani ya moyo wako. Merikebu kuingia ndani ya meli, maji kuingia ndani ya merikebu Merikebu haiwezi survive, lazima iishe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka sasa tuombe, na Bwana awabariki sana watu wetu, watazamaji wetu wa online. Hata wewe ninakuambia ya kwamba hata ukipitia kwenye maji, usikubali hayo maji yaingie ndani ya moyo wako. Yakiingia ndani ya moyo wako yanaweza kukupatia ulcers, yanaweza kukupatia magonjwa ya sukari, yanaweza kukupatia high blood pressure, yanaweza kukuletea mashida mengi. Na maji ni mengi, mashida ni mengi, lakini usikubali ya kuingia ndani. God bless you, God bless you so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza inamisha nyuso.